Kuhamasisha shabiki wetu, wapenzi wetu wajae zaidi ya tunavyojaa kuliko siku zote, ili sasa hata Mwarabu akija wao wanapigaga mabomu, tunakuwa tunashangaga mimoshimoshi uwanjani, wao wakija waone umma wa wananchi umefurika kila kona, ikiwezekana hadi juu ya kipaa cha kile ule uwanja.
Ala wewe.
Inawezekana, maana wananchi si ndio nchi. Tanzania ina watu wangapi? Karibu watu 60 nini milioni 40 nini 62 tunaenda kwenye 70.
Milioni ngapi?
Sasa katika nusu ya hiyo wote ni wananchi. Hata upande wenzetu Makolo, kwa kuwa sisi ndo wa kwanza kuzaliwa, hata idadi ya watu tuna wengi sana. Unajua? Kwa hiyo tuna uwezo wa kujaza uwanja kwa kadri ilivyo ninavyokuambia, kulingana na timu yetu jinsi ilivyo na hamasa tulivyokuwa nayo. Tuna hamu kubwa. Kwanza tunataka tuonyeshe ubora wetu, lakini pili tunataka tuandike historia mpya baada ya miaka 25. Sasa tunakuja kuwashika. Kama mlivyoona shirikisho hivyo. Je, tumeingia shirikisho kwenye makundi, tulivyoingia moja kwa moja ngoma imesoma final.
Aina.
Sasa sisi huaga hatufanyige makosa mara mbili. Kitendo cha kukosa kombe mwaka jana kwenye shirikisho kimetupain sana. Kimetufanya tutulize akili, tuangalie tulipokosea sasa kwa namna tutakapofika kwenye final kwenye kombe hili la klabu bingwa, basi hakuna zama zingine zaidi ya kuchukua tu dadangu. Yanga tupo vizuri. Tupo vizuri zaidi ya vizuri.
Lakini mnakutana na Al Ahly ambao watu wengi wanasema kwamba ni mfupa mgumu mbele yao. Nyinyi kwenu Young Africa inaonekana mnajiamini kiasi kupitiliza kwamba msemaji wenu Engineer Hersi, rais wa Young African, pamoja na mashabiki kwa ujumla wanakuambia sisi lazima tupate matokeo mbele ya Mwarabu.
Ndio.
Hata bro pale ametoka kusema kwamba bao hizo mbili anamfunga Mwarabu.
Mbili.
Na wewe unaungana nao?
Mimi nasema kila zama zina nabii wake. Hii zama za nabii wa Yanga.
Wewe.
Nadhani hiyo inajulikana. Na ndio maana unakuta hatubahatishi. Tumeenda tano bora katika draw ya CAF Afrika.
Zile bora Afrika.
Sasa tusubiri matokeo. Unaweza ukasikia Yanga wa pili huko afu mwakani sasa maajabu tunayofanya mwaka huu mwakani tukawa wa kwanza kabisa. Sasa hapo utaizungumzia vipi Al Ahly dhidi ya Yanga? Hizi zama za Yanga, sio zama za Al Ahly sijui nani. Sisi kwanza wewe huoni tofauti. Yanga ilikopo inawezaje kwenda katika falme za Kiarabu na kupata matokeo, hususan katika mechi ngumu kama zile, mnapigwa mabomu, mnapigwa mahotelini, mnafanyiwa kila hila, lakini mnashinda, mnaonyesha ubora wenu.
Lakini bado mmeshinda.
Ulishawahi kuona? Ndio ujue sasa hizi zama za Nabii Yanga. Shanielewa dadangu. Kwa hiyo lengo letu sisi ni kuwaonyesha tu watu. Tunataka kama alivyosema rais wetu Engineer Hersi, rais kijana mwenye upeo na maono makubwa, tunamheshimu, tunamrespect. Sasa wenzetu wawe mfano, wasiwe tu kelele kelele. Mpira bwana hautaki maneno, siasa siasa nyingi, mpira unataka vitendo. Maana unakuta sisi huku sio waongeaji wengi, waongeaji sana. Hata rais wetu huwezi kumkuta kae, akiongea kitu anaongea kitu kwa point na mantiki yenye kumaanisha moja kwa moja. Mtu yote mwenye akili zake timamu lazima ajipange, atuli pale anapokosea, anatulia, anajipanga, akiinuka anainuka na majibu. Tulipata tabu sana miaka mitatu minne nyuma, shaona eh? Lakini toka tulivyoinuka sasa, usimuona matokeo na yanavyoenda, ndio mwendelezo wetu. Tunataka tulete mapinduzi katika Afrika hii. Baada ya soka kutawaliwa katika zama za magharibi, tunarudi sasa katika Afrika Mashariki na kulikomboa nini ukanda huu wa Mashariki.
Nyinyi hapo Yanga.
Sisi Yanga Africans, na sisi ndio tunaoleta mapinduzi katika Afrika hii. Sisi ndio nakwambia tumeanza mwaka jana, tunaendelea, bado hatujafika malengo yetu. Sisi malengo yetu ni kuwa kinara Afrika.
Lakini wanasema kwamba huku kabingwa ni ya wakubwa na wazoefu. Ukiangalia nyinyi ndo kama ulivyosema miaka 25, sisi wengine bado tuna dalili za kuja kwenye hii dunia.
Ndio.
Nyinyi hapo hamjaingia kwenye hiyo, mmeingia sasa hivi. Una imani kweli mtakuja kupata matokeo mazuri? Simba mwenzako robo robo anazigusa sana hapo.
Hata mtoto, hata mkubwa alianza kuwa mtoto ndo akawa mkubwa.
Sasa nyinyi process za jana hata mjaingia hata robo mara mbili mara tatu, kama Simba ndo mje muingie huko finali moja kwa moja, mnazaliwa, mnatambaa, mnakuwa, mnakimbia.
Dadangu, kwa miaka mitatu minne nyuma uliwahi kusikia maajabu Sheikh Sharifu anaongea tumboni kwa mama yake? Ndio maajabu sasa anakuja kuwaleta Young Africans. Wewe huoni maajabu? Kwanza mambo tunawafanya tu Young Africans, huoni maajabu? Au wewe huoni maajabu?
Hawa jamaa ndugu zetu miaka 4 wanaingia robo robo tu wanafanya fanya, lakini hamna wanachokifanya. Sisi ndani ya mwaka mmoja tumeonyesha kitu. Ndani ya mwaka wa pili tunakuja kugeuza zaidi. Hayo ni maajabu, sio kitu cha kawaida dadangu. Kuna nguvu za Mungu lakini juhudi za maksudi. Yanga tunaenda kupindua Afrika katika soka. Tunataka tuwaonyeshe na tuwafundishe. Ndugu zetu hawa wasishindane na sisi, wakae watulie, waige mfano, waangalie sisi nini tunafanya, tunapita wapi ili tunafikia mpaka tunafikia malengo hayo. Kwa hivyo nikuhakikishie, nikutoe, unajua wewe Mtanzania halisi mwenzangu, siona na itafika kipindi hata wewe unaweza ukahamasika kuja Yanga. Sababu nimesema hivyo kwa sababu gani?
Mimi tena.
Nasema hivyo kwa sababu gani? Hakuna kiumbe anaopenda mabaya. Hakuna kiumbe anaopenda machafu. Labda mende ndio anapenda kukaa chooni.
Mimi tena niambie Yanga.
Labda mende ndio maana anapenda kukaa chooni, lakini kama ukiwa binadamu huwezi kupenda vichafu. Kwa hiyo huku kama utakuwa unaona kuna matatizo matatizo, wewe kama binadamu utakuja kwenye visafi. Na kisafi ni nini kwa sasa hivi? Ni Young Africans. La, inapatikana Young Africans. Mimi sasa hivi kusema kweli kula sili lakini nanenepa tu. So mlaji toka asubuhi sijala, lakini si umeona toka asubuhi nazungumzia Yanga tu. Si unaniona? Nanenepa. Mwili unaona, ujue muda mwingine moyo tu usafi wake, yani kupata kile kinachokufurahisha. Unanawili tu mwenyewe hata kama hujala mapochopocho maanjali na kila kitu. Kwa hiyo Yanga sisi kusema kweli inatupa burudani. Yaani Yanga kwa ndani ya miaka miwili unapata kilio mara moja tu, kwa mfano kama cha bahati mbaya kama vile na EF, umeona, lazima tuongee ukweli, sisi ni watu wa mpira bwana.
Na EF na Belouizdad
Na Belouizdad, hiyo Belouizdad ile hatuwezi kusema kile ni kilio. Kile sio kilio. Ile ni moja ya matokeo yametokea kule nyumbani na hatujajipanga vile, lakini bahati mbaya, na ili sasa kudhihirisha kwamba sisi ni watu wa furaha na matokeo mazuri, watakuja nyumbani. Nakumbuka mwaka jana kila aliotufunga
Monastir. Yes, Monastir wanafunga bao 2 kule mkaja mkampa 2 hapa nyumbani.
Alkisasa Haku, sisi ndo wazee wa Alkisasa Haku, sio Monastir tu peke yake, TP Mazembe kama unakumbuka, unaelewa. Kwa hiyo sisi Yanga ni watu wa tofauti. Hatuna dogo tuseme, toka tulipoanza ndani ya uongozi wa Engineer Hersi, hatuna jambo baya. Ni sisi ni furaha tu kwenda mbele dadangu.
Hamna jambo baya.
Mimi naongea kama
Tumalizie kwa kuwapa hamasa mashabiki, sio tu lazima wa tawi la Gerezani, lakini pia mashabiki wote wa Young African ambao mtaenda kuisapoti timu yenu siku ya Jumamosi ya tarehe 2.
gerezani. Mimi tu neno langu naweza kuambia kitu kimoja. Siku ya Jumamosi kama nilivyosema, tuje kwa wingi, sababu pale tunaenda kupata mambo matatu. Kwanza ni sikukuu ya mchezaji wetu pendwa bwa mdogo Bwana Ibrahim Bacca. Pili, tunaenda kuangalia namna gani sasa tunaanza kuliongoza kundi katika michuano hii ya shirikisho ya Afrika. Lakini tatu, tunaenda kuona watu wa ajabu katika ardhi yetu kina Pacome Zouzoua. Si unajua yule mtu? Kuna watu waliweka mibleach walijua kwamba na sisi tutakuwa na kiwango bora kama cha Pacome.
Kwani hajakuonyesha siku zile?
We angetolewa. Angetolewa. Kamaliza mechi.
Kwa sababu sitafanya boko.
Pacome Yanga anatolewa. Mzuri anaachwa. Hivi kizuri kweli unaweza ukakiweka pembeni? Kizuri unakitamani ukitizame hadi mwisho. Ushanielewa? Sasa raza zipo huku bwana, raza za kina Pacome, sijui kina Azizi, sijui unaona kina Yao yule mtu mfupi lakini anaruka mpira hadi juu kina nyo. Bwana hatari Max. Usiseme dadangu, wewe kumbe unawajua. Ndio maana nakwambia kuna kipindi utakuja Yanga kwa sababu unajua vizuri vipo Yanga. Si umeona unavyovutiwa na wachezaji wa Yanga. Sasa yule Max unamtaja, unamuona mchezaji wa aina gani? Yule ni mchezaji kweli wa kuchezea Tanzania kwa kaliba hii? Lakini ni Yanga pekee ndio wenye uwezo wa kuweka wachezaji wa aina ile. Kwa hiyo ukija wewe Jumamosi unakuja kupata burudani 4 au 5 kwa aina yake. Lakini ukiwa kama mwana Yanga, tunasema starehe yote inagharamiwa na kizuri chochote kinagharamiwa. Kama wewe mwana Yanga unaipenda Yanga yako, ukifika uwanjani mbali na kupata burudani, lakini kile unachokitoa unakuwa tayari umeichangia timu yako pendwa moja kwa moja, klabu yako Yanga pendwa moja kwa moja.
Klabu yako.
Na sisi Yanga kama unavyoelewa sasa hivi tunajiendesha kwa mifumo ya kujitegemea. Wadhamini tunao, tunashukuru na Mungu awabariki waendelee kuwepo katika timu yetu, lakini wa kwanza sisi wenyewe wanachama ndio kipaumbele katika kuhakikisha tunaikuza na tunaiboresha timu yetu. Kwa hivyo kuingia uwanjani ni moja ya kuichangia timu yetu moja kwa moja.
Sambamba na kuchukua kadi za wanachama ikiwa ndo msingi wetu mama. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu wana Yanga, tusiache peke yetu wanachama, wapenzi, mashabiki, tujae tena, tujae kwa wingi sana sana, tuje kuvunja rekodi zote. Yaani kama tulivyokuwa klabu bora kwa mashabiki, kama unavyoona tunaenda, hatuiachi timu yetu. Algeria tupo, sio Rwanda, Uganda kule tupo, sio nini. Sasa hapa nyumbani kwetu ndio iwe vipi? Hapa tunajaa hadi juu ya kipaa. Hadi juu ya kipaa dadangu, mimi nakwambia mapema sana saa 1 watu washakiwasha pale. Na mimi najua wana Yanga wanawazimu na timu yao.
Hawana jambo dogo.
Hawana jambo dogo dadangu, itakuwa hatari hapo. Tunaenda kuandika kitu ambacho hakijawahi kutokea, na sisi kila mwaka huwaga tunataka tuweke history kwa kile tunachokifanya. Kwa hiyo nakuhakikishia dadangu, wana Yanga tutajaa na nina hakika watajaa. Naombeni njooni, nikiwa kama mwenyekiti wa tawi la Yanga gerezani Kariakoo, na waombeni na hata ndugu zetu vile Makolo na wengineo, kwa kuwa Yanga ni sehemu ya burudani na hiyo siku ni sehemu ya sikukuu, njooni basi muipate burudani, tufaidi wote, tusiache peke yetu. Asante.
Umetisha.